Kutaka kuzungumza na wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu kwa ujumla. Kikao cha leo au wito wa leo kimsingi tumekusudia kutoa taarifa ya michango ambayo Watanzania waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi wametuchangia. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana Watanzania. Tangu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipowasihi na kuwaomba Watanzania watuunge mkono, kila Mtanzania popote pale alipo atuunge mkono, na tukazindua kampeni yetu ya Tone Tone, na Watanzania wamejitokeza na wameshiriki kwa nguvu kubwa sana katika kutuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hivyo ninawashukuru wanachadema wote na Watanzania wote ambao wametuelewa na wametuamini kabisa kwa misimamo yetu na mchango wetu ambao tumekusudia na tumekuwa tayari kutoa katika kuhakikisha haki na demokrasia inakuwepo katika taifa letu. Kwa hivyo ninatanguliza kuwashukuru sana sana Watanzania waliopo ndani ya nchi na waliopo nje ya nchi kwa mwitikio mkubwa sana wa wao kujitokeza kuchangia kwa njia mbalimbali ambazo tuliwashirikisha katika kampeni yetu hii ya Tone Tone. Na katika hatua ya awali kwa kweli imetuthibitishia bila mashaka kwamba ni kweli kabisa tone dogo, tone dogo inaweza kuleta na kusababisha mafuriko makubwa sana. Na niwahakikishe Watanzania wenzangu, sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, nia yetu na dhamira yetu ni ya dhati sana kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye haki, tunakuwa na mifumo ya uchaguzi ambayo inaaminika, ili Watanzania wanaposhiriki chaguzi hizi basi wawe na uhakika kwamba waliyemchagua ndio huyo waliyemchagua. Na wadau wengine wa siasa na chaguzi wanaoshiriki, basi wote tuamini mifumo yetu ya uchaguzi. Kwa hivyo kujitoa kwetu ni kwa dhati sana, na dhamira yetu ni dhamira njema sana, na tupo tayari kuifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hivyo tutakuja kwenu Watanzania, tutawafikia pale tutakapohitaji kuwaelimisha, tutawaelimisha. Kwa hivyo tunawashukuru tena kwa kutupokea na kwa kuwa tayari kuchangia katika operation yetu hii ya Tone Tone. Fedha hizi ambazo Watanzania mnazitoa na ambazo mmezitoa ni kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Itawezesha sisi tulio wachache na wengi waliopo huko kuungana kwa pamoja ili kuwafikia. Kwa hivyo tutahitaji kuweka mafuta kwenye magari, watu watahitaji kusafiri, tutahitaji kufanya vikao vya kuelimishana, viongozi wetu kwenye ngazi za majimbo watahitaji kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo fedha hizi zitakavyotumika, na tumewaahidi kila baada ya siku 7, tumewaahidi, ahadi hii tunaiweka kwenu Tanzania, kila baada ya siku 7 tutakuwa tunatoa taarifa ya mapato, jinsi ambavyo mnatoa fedha zenu, mtazijua zinavyotoka, mnavyozichanga, mtajua jinsi ambavyo zinatumika. Na nipende kuchukua fursa hii kumtambulisha rasmi kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambaye ndio tuliwapa jukumu hili, Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na kamati yake, baada ya taarifa hii tunayoitoa hivi leo, kamati kupitia mwenyekiti watawajibika sasa kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7. Na haya ndio maelekezo ambayo viongozi wakuu tumetoa kama maelekezo kwa kamati ndogo hii kwamba kila baada ya siku 7 basi kamati itatakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba wamekusanya kiasi gani. Kiasi chochote kile kilichokusanywa, chochote kile kilichokusanywa, kiwe kidogo kiwe kingi, kiasi chochote kile, taarifa itolewe kwa wananchi. Sasa nitoe taarifa hii ya mpaka kufika tarehe 1, mpaka kufika tarehe 1, fedha ambazo kupitia Tone Tone watu wamechanga katika njia mbalimbali tulizozieleza, kupitia akaunti yetu ya NMB, kupitia akaunti yetu ya NMB, fedha zilizochangwa na shilingi milioni 16 858,471. Kupitia akaunti ya NMB Watanzania wamedondosha matone humo shilingi milioni 16 858,461. Tunawashukuru sana Watanzania. Tone dogo limeweza kutengeneza shilingi milioni 16 kupitia namba yetu ya M-Pesa. Namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 0744 446 969. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikaweza kufika shilingi milioni 39 971,000 na shilingi 9. Milioni 39 971,000 na shilingi 9. Hii ni kupitia namba yetu ya M-Pesa. Watanzania wamedondosha humo tone dogo mpaka imefika kiwango hicho. Kwa njia ya M-Pesa bill, kwenye tulitangaza jinsi ya kulipa kwa njia ya kulipa bili kwa njia ya M-Pesa. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi milioni 5,785,670. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi milioni 5,785,670. Kwa njia ya Mixx Bill, Mix zamani ilikuwa inaitwa Tigo, unalipa kupitia Tigo, inaitwa Mixx Bill. Tumeweza kuyakusanya matone kidogo kidogo mpaka yakafika shilingi milioni 1,700,000. Milioni 1,700,000. Hivyo jumla ya fedha yote, matone matone haya, jumla ya fedha yote tumeweza kukusanya kutoka tulipo mwenyekiti wetu alipotangaza siku ya kwanza mpaka tukazindua, na ile siku tumezindua, jumla ni shilingi milioni 64,315,150. Shilingi milioni 64 315,150. Hivyo tunawashukuru sana Watanzania kwa jinsi ambavyo mmetuamini, tumeweza kukusanya kiwango hiki. Nikiri kwamba zilitokea changamoto kadhaa katika mfumo wetu, hasa kwenye namba hii ya 07446969, na tumefanya mawasiliano na mamlaka husika na tupo katika kutatua changamoto hizo. Wachangiaji wengi wa Tone Tone walipata changamoto na kuna kiasi kikubwa sana, na kwa jinsi ya watu walivyo register kwetu kuna kiwango pengine kinaweza kuzidi milioni 150 mpaka 200, kwa sababu mfumo ulikuwa unaonyesha hata kama pesa iko kidogo milioni 1, lakini wachangiaji wengi walikuwa wanaambiwa mfumo umejaa. Kwa hivyo tumewasiliana na mamlaka husika na tunashukuru kwa sababu changamoto hizo zinatatuliwa, na hivyo Watanzania waendelee kudondosha matone matone ili lile kusudio jema ya kazi hii ambayo tumekusudia kuifanya basi tuweze kuifanya. Lakini pia nichukue fursa hii kutambulisha kwa sababu matone tone haya tunatamani kila mtu ashiriki, na kwa mwitikio huu ambao tumeuona basi tumefungua milango ya kila mtu aweze kushiriki. Kwa hiyo tumetengeneza njia zingine tena ambazo zitakuwa fursa kwa Watanzania kuendelea kushiriki kutoa matone tone haya. Kazi hii na kusudio la sisi kutengeneza mfumo huu wa Tone Tone ni chama hiki kiwe kwenye mikono ya Watanzania wenyewe. Chama kinapokuwa kwenye mikono ya watu, kinaendeshwa na watu, basi chama kinakuwa na wajibu na kinalazimika kuwajibika kwa watu. Kwa hivyo sisi jambo hili kwetu ni jambo linaloonyesha utayari wa unyenyekevu wetu wa kwamba tunawajibika kwa watu, kwa maana ya kundi kubwa la watu. Kwa hivyo tumetoa fursa hii sasa kwamba kupitia application ya sim banking, wenye sim banking application kwa njia ya CRDB Bank, unaweza sasa ukachangia Tone Tone kwa malipo ya kujirudia. Kwa hivyo wale wote wenye mfumo application ya sim banking kwenye simu zao, sasa unaweza Ukachangia chama hiki kwa Tone Tone kwa malipo ya kujirudia, kwamba utakapo subscribe basi unaweza kile ulichotaka kukichangia basi kikaendelea kuchangiwa kwa kukatwa moja kwa moja kupitia application yako. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, unafungua application yako kwenye simu yako, application ya CRDB, utaingia sehemu ya malipo. Utakapoenda kwenye sehemu ya malipo, basi utaingia malipo ya bili yanayojirudia. Malipo ya bili yanayojirudia. Basi pale utabonyeza ongeza malipo yanayojirudia. Kisha utaingia mpiga bili. Mpiga bili utatafuta jina CHADEMA kwenye sehemu ya kusearch pale, kwa sababu orodha ni ndefu, utaandika neno CHADEMA, kisha utaingiza namba ya malipo. Namba ya malipo ni namba 1 2 3 4. Hiyo ndio namba ya malipo. Alafu mfumo utakuhitaji uweke kiasi. Kwa hiyo utaweka kiwango cha tone lako ambacho unataka kijirudie kila siku au kila wiki au kila mwezi au kila mwaka. Kwa hivyo tumerahisisha tone hilo. Utachagua ujirudie siku au wiki au mwezi. Baada ya hapo utaweka marudio ya makato kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka. Kisha utabonyeza malipo. Utaweka tarehe ya kuanza malipo. Kwa hiyo kama ni leo utaweka tarehe ya leo, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Alafu kisha utaweka tarehe ya mwisho ya malipo. Kama ni Disemba mwaka huu 2025, Disemba mwaka 2026, Disemba mwaka 2027, na baada ya hapo utathibitisha. Utakapothibitisha basi kila siku au kila wiki au kila mwezi au kila mwaka ya tarehe uliyoiweka, yale malipo uliyoyathibitisha basi yatakuwa yanajirudia, na hapo utakuwa umeshiriki kwenye kuchangia Tone Tone, na hivyo utawawezesha wapiganaji kuweza kufanya kazi hii ya utume na utumishi ambao tumekuwa tayari kuifanya kwa ajili ya taifa letu tunalolipenda, taifa la Tanzania. Lakini niwakumbushe pia kwamba kwa njia ya M-Pesa unaweza ukafanya malipo ya kujirudia, na ni rahisi sana. Utakapoweka malipo haya ya kujirudia, basi huna haja ya kurudia tena. Itakuwa ni kila siku, kila wiki, kila mwezi, ile tarehe mchango wako utakuwa unaingia moja kwa moja, moja kwa moja kwenye akaunti ya chama. Kwa unachotakiwa kufanya kwa watu wenye namba mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa, malipo ya kujirudia Tone Tone, unachotakiwa kufanya ni kama ifuatavyo. Unashika simu yako, alafu utabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kisha utachagua namba 4, lipa kwa M-Pesa namba 4. Kisha utaingiza malipo ya kujirudia, utachagua namba 9, malipo ya kujirudia. Kisha utachagua namba 1 kwa maana ya weka malipo ya kujirudia. Kisha utachagua namba 3, weka namba ya kampuni. Kisha utaweka namba ya kampuni ambayo ni 1 1 1 3 3 3. Hiyo ndiyo namba ya kampuni. Moja moja ziko 3 na tatu tatu ziko 3. Baada ya hapo utaweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni 1 2 3 4. Utakapoweka namba ya kumbukumbu utaweka kiasi. Utaweka sasa kiasi cha tone lako ambalo unataka kijirudie kila siku, kila wiki, kila mwezi. Utaweka kiasi chako kama ni shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, shilingi 10,000, shilingi 100,000, shilingi laki ngapi, kila moja ataweka. Baada ya hapo weka jina la malipo. Jina la malipo utaandika neno CHADEMA. Halafu utaweka marudio sasa, hilo tone lako ijirudie kila baada ya siku au wiki au mwezi, utachagua. Na baada ya hapo utaweka tarehe ya kuanza malipo yako, kwamba leo tarehe 3 ninaanza kuchangia lile tone langu kwa chama. Na baada ya hapo itakuuliza weka tarehe ya mwisho, utachagua iishie mwezi wa 12 mwaka huu, iishie mwezi wa 12 mwaka 2026, iishie mwezi wa 12 mwaka 2027. Utakapoweka tarehe ya mwisho utaweka namba ya siri, utaweka lile neno lako la siri, na baada ya hapo utabonyeza moja kuthibitisha malipo yako, na baada ya hapo utakuwa umeunganishwa rasmi kwa mfumo wa malipo ya kujirudia, aidha kila siku, kila wiki, kila mwezi. Hilo litakuwa ni tone lako ambalo umelitoa katika kwa chama, na hivyo utakuwa umewawezesha wapiganaji kufanya kazi ya ukombozi katika taifa letu. Kwa wale wenye namba wenye mitandao ya Airtel, katika hatua ya sasa mfumo wa Airtel unaweza kuchangia, na bado hatujakamilisha mfumo wa utaratibu wa kulipa kwa kujirudia. Kwa hivyo ili uweze kuchangia unaweza kufanya hatua zifuatazo. Kwa wale wenye namba ya Airtel, Airtel Money, utachukua simu yako unabonyeza namba nyota 150 nyota 60 alama ya leri. Baada ya hapo utachagua namba 5 lipa bili. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni, na namba ya kampuni utakayoingiza ni namba ifuatavyo 998398. Na baada ya hapo utaweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni namba 1234. Utaweka kiasi chako ambacho unataka uweke tone lako, na utaingiza neno la siri, na hapo utakuwa umechangia kwenye Tone Tone. Kwa wale wenye Mixx ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Airtel Money, ilikuwa ikiitwa Tigo Pesa. Kwa wale wenye Mixx, hali kadhalika Mixx bado hatujaweka mfumo wa kuchangia kwa kujirudia. Kwa hivyo unaweza ukaweka tone lako kama ifuatavyo. Utabonyeza namba nyota 150 nyota 01 alama ya reli, kisha utachagua namba 4 lipa bili namba 4, na kisha utaweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni namba 213050. Hiyo ndiyo namba ya kampuni. Kisha utaingiza kumbukumbu namba. Namba ya kumbukumbu ni namba 1234. Halafu baada hapo utaweka kiasi cha fedha, kama ni shilingi 1000, kama ni shilingi 2000, kama ni shilingi 5000, 100,000, 500,000. Kisha utaweka neno la siri, na baada ya hapo utakuwa umedondosha tone lako na umechangia katika kazi na katika harakati ambazo CHADEMA tumekuwa tayari kuzifanya kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo nimalizie kwa kuwashukuru sana Watanzania. Tunauona mwamko mkubwa sana, watu wanapiga simu sana, watu wamekuwa tayari kuchangia, na hivi punde Watanzania mtatuona barabarani, tutafanya mikutano ya hadhara, tutaelimisha mambo mengi sana ambayo ni haki yenu kuyajua, kuyafahamu. Tutawaunganisha Watanzania wote kwa sababu hamu yenu na shauku yenu kutuona barabarani ni kubwa sana, nasi tunafahamu hivyo. Kwa hivyo hivi punde mtatuona barabarani na tutaungana nanyi Watanzania wenzetu kufanya kile ambacho mnakitarajia au kile ambacho mnakisubiria kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na kazi hii itaongozwa kwa nguvu kubwa sana na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na makamu wake Mheshimiwa John Heche pamoja na katibu mkuu. Tutafanya wajibu huu, tutazunguka katika maeneo yote nchi nzima. Kazi hii tutaianza nyanda ukanda wa kusini, mikoa ya Ruvuma, Mtwara, na tutazunguka nchi nzima kwa siku si chini ya 48. Kwa siku 48 tutakuwa barabarani tukizungumza mambo ambayo tunaamini kabisa katika kipindi na wakati huu wananchi na Watanzania wanayahitaji kuyasikia, na mathalan kwa ujasiri kabisa niseme wanahitaji kuyachukulia hatua. Hivyo ninawashukuru wanahabari kwa kutufikisha ujumbe huu, na asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, Sasa nikaribishe maswali kama yapo juu ya kile ambacho kimewasilishwa. Karibuni. Karibu.
Asante. Mimi swali langu linajikita kwenye namna ilivyokusanywa pesa. Kuna kwa mfano tumetajiwa M-Pesa, tumetajiwa M-Pesa bill, tumetajiwa Mixx bill. Kuna mitandao mingine kwa mfano kama Airtel. Je, watu hawajachangia huko licha ya kwamba hairuhusiwi kurusha damu? Je, kwenye huko sehemu hiyo nayo ikoje? Je, mtandao mwingine kama Halotel nini ungeelezwa. Lakini pia tuambiwe labda kwa hiyo pesa ni kuanzia tarehe ile 27 Tone Tone inazinduliwa hadi tarehe 1. Hiyo sawa.
Asante. Mwingine mwenye swali? Karibu.
Yeah, asante. Mi ni Joseph Kirati natokea The Chanzo. Nilikuwa nina maswali mawili. Swali la kwanza ni tuliona mwenyekiti wa kamati ndogo ya Tone Tone Mheshimiwa Lema alisema kwamba pia kuna akaunti ya CRDB ambayo watu wanatakiwa wachangie, na hatujaisikia hapa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Hiyo iko vipi? Swali la pili ni mategemeo ya CHADEMA katika kipindi cha kwanza hiki yalikuwa ni kukusanya shilingi ngapi, na je, mnafikia lengo? Na swali la mwisho kabisa ni Naibu Katibu Mkuu amesema kwamba mtakuwa mnatoa taarifa kila baada ya muda fulani, kila baada ya wiki moja. Je, wanachama wenu wategemee pia kwenye mapato na kwenye matumizi ya pesa hiyo mnakuwa mnawarejeshea mrejesho kwamba pesa imetumika wapi ili kuendeleza zoezi la uwazi kati yenu na wanachama wenu? Asante.
Asante. Mwingine mwenye swali? Mheshimiwa Naibu, nikukaribishe. Maswali ni hayo kutoka kwa hao waandishi wawili. Karibu.
Asante sana. Nianze na hili la matumizi. Niwahakikishie Watanzania wote na niwahakikishie wanachama kwamba tutakuwa wawazi sana kama jinsi ambavyo tumesema hivi sasa kwa mapato yote ambayo tutakuwa tukiyakusanya, na tutakuwa wawazi pia kwa wanachama wetu kwa matumizi. Matumizi haya kimsingi yatawagusa wao wenyewe. Nimesema tutakuwa na mikutano kwenye majimbo kwa siku 48 mfululizo. Sasa pesa hizi zitawarudia wanachama wenyewe huko kwa viongozi wetu, kwa maana watakapokuwa wanaandaa mikutano tutashirikiana nao. Ni sehemu ya matumizi katika kuandaa mikutano na kazi na ziara ambazo tutakuwa tumezifanya huko. Kwa hivyo ni waondoe wasiwasi kabisa kabisa Watanzania. Hizi ni pesa zao, ni michango yao. Kwa hiyo tutawaambia tumekusanya kiasi hiki na zimetumika hivi, na watakaozitumia ndio sisi wenyewe. Tutaandaa mikutano kwenye majimbo. Kwa hiyo pesa hizo zote tutagawana kuhakikisha kwamba kama tuna majukwaa, kama tuna vyombo vya muziki. Kwa hivyo tutakuwa wawazi na hakuna jambo lolote la kuficha, hakuna jambo lolote la kuficha. Ni wahakikishie hivyo Watanzania na wanachama wote, hapatakuwa na jambo lolote la kuficha. Akaunti ya CRDB kama nilivyosema leo ndio tumeitangaza. Ni siku chache zilizopita ndio tumeweza kufanikisha jinsi ya kuchanga kwa malipo ya kujirudia kwa njia ya CRDB. Katika hatua ya sasa akaunti ya CRDB inapokea malipo ya ada za wanachama wanapojisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali. Malipo ya ada zao zinakwenda kwenye akaunti yetu ya CRDB. Kwa hivyo leo tumezindua na tumewajulisha rasmi, pamoja na kwamba tangazo hili tushawajulisha wanachama, lakini kupitia vyombo vya habari leo ndo tumewajulisha kwamba sasa unaweza ukachangia malipo ya kujirudia Tone Tone kwa njia ya CRDB. Kwa hivyo Kama nilivyowaambia, viongozi wakuu tumeelekeza kwenye kamati yetu ndogo ya kamati kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Lema kwamba sasa wana jukumu la kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7, wawaeleze zimekusanywa kiasi ngapi. Hata kama imekusanywa shilingi 50,000, waseme, wasiogope, maana ndilo tone lenyewe. Wasiogope kabisa, na hakuna mtu wa kutubeza, hakuna mtu yote wa kutubeza kwamba mbona mmekusanya kidogo. Ndizo hizo zimekusanywa kidogo, zimekusanywa nyingi, waseme hizo hizo. Kwa kila siku 7 mwenyekiti wa kamati ndogo hii atakuwa akitoa taarifa ya kiasi kilichokusanywa. Kama ni shilingi 1,000 atasimama atasema hivi, jamani, Tone Tone ni shilingi 1,000. Kama ni shilingi 10,000 atasema Tone Tone ni shilingi 10,000, kwa sababu dhana ya Tone Tone ni kidogo kidogo. Dhana ya Tone Tone ni kidogo kidogo. Kwa hiyo hatutakuja hapa kujigamba kutaja mahela makubwa alafu kuadaa umma. Dhana ya Tone Tone ni kidogo kidogo. Kwa sisi sifa yetu ni kusema hicho kidogo kidogo ambacho tunaamini hicho kidogo kidogo kikijumlishwa kuna siku kitaleta mafuriko. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuja na tumeielekeza kamati ndogo waseme hayo matone madogo madogo kwa ujasiri kabisa, watakuwa wanakuja wanatoa taarifa hizo. Kuhusu Airtel, kama nilivyo haipo kwenye orodha ya nilizozitaja hapa. Kwa hiyo kwenye Airtel haipo. Nilizozitaja ambazo zimechangiwa ndizo hizo ambazo nimezitaja, kwa maana ya kwamba akaunti yetu ya M-Pesa namba 0744 446 969. Akaunti yetu ya NMB kama ambavyo nimeitaja, M-Pesa lipa bill na Mixx lipa bill. Hizo ndizo ambazo nimezitaja na ndizo ambazo tumekusanya pesa. Na takwimu hizi nilizozitoa ni kuanzia tarehe 12 Februari, siku ambayo mwenyekiti alisema kwa mara ya kwanza, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu alisema kwa mara ya kwanza na kuwaomba Watanzania kwamba tuchangieni, tuchangieni, kila aliyebarikiwa basi anyooshe mkono wake wa baraka. Na sayansi ya jambo hili ni nyepesi sana bwana. Sadaka ya mtu ilipo na moyo wake ndio upo. Kwa hiyo nyuma ya matone tone haya kwenye sayansi kubwa ya msingi hasa ni moyo wa mtu. Kwa hivyo ndio maana nirudie tena kuambia kwamba sisi kama chama hatutaona shida kabisa kutangaza matone madogo madogo. Tutatangaza baada ya siku 7 kwamba zimekusanywa shilingi 50,000, tutasema kwa sifa na fahari yote kwamba zimekusanywa kiwango hiki. Kwa hivyo milioni 64,315,150, hizi ndizo fedha, ndio matone ambayo yamekusanywa mpaka kufika tarehe 1 Machi mwaka 2025. Asanteni sana.
Asanteni ndugu waandishi wa habari, natumai mtakwenda kuhabarisha umma kama vile ambavyo tumewasilisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.